Mimi nadhani leo hii wewe uko poa sana, lakini kitu ambacho utakuwa nacho katika akili yako, nadhani ukiwa unatembea usiku, mara katika hatua zako ukakutana na kitu cha kutisha, ni lazima utaogopa. Na ukiwa nyumbani kwako ukatizama kitu chochote kile ambacho kinaogopesha, mapigo ya moyo yataenda mbio sana. Nywele zako pia zitasisimka, utahisi kama nywele zinasimama hivi. Ndivyo ilivyo asili ya binadamu na hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuogopa sio woga, ni nature ya maisha ya binadamu. Sasa leo wacha nikuletee baadhi ya picha ambazo ukizitizama utakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Picha moja unaitizama hata mara nne, lakini unakosa majibu. Ukweli wa picha hizi ni huu hapa. Inawezekana utatizama kwa umakini sana na usitambue kitu gani ambacho kimejificha katika picha hizi. Lakini leo wacha tuzitizame baadhi ya picha maarufu duniani ambazo ndani yake kuna maana kubwa sana ambayo wewe kwa macho yako ya haraka unaweza usiweze kuzitambua na kubaini kitu gani ambacho hakipo sawa katika picha hizo. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze neno hilo kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kunufaika nasi kila panapokucha na makala zetu nzuri zenye kusisimua. Hii inaitwa Real Time TV. Enjoy. Ukitizama picha hii ya tangazo utaona ipo sawa kabisa, lakini kiukweli ni picha iliyokuwa inahitaji marekebisho mengi sana kabla hata ya kuweza kuachiwa kama tangazo na kutangazwa duniani kote. Kuna baadhi ya makosa ambayo yamejitokeza ambayo mtu aliye-edit alishindwa kuyaona na kutambua ni kosa gani lipo katika picha hii. Kiukweli picha hii ni maarufu sana duniani katika tangazo moja la fashion huko Marekani. Ukitizama katika kichwa cha mwanamke utakuja kutambua kuwa kuna kitu hakipo sawa. Ukitizama kwa umakini utagundua kwenye bega la mwanamke kuna mkono wa baba, lakini pia katikati ya baba na mama kuna mkono wa mwanaume. Pia kwenye bega la mtoto kuna mkono wa baba. Hii ni moja kati ya picha maarufu sana duniani. Ilikuwa ni ngumu sana watu kuweza kujua na kutambua makosa yaliyopo katika picha hiyo. Miaka ya mbeleni kuna baadhi ya watu wakaweza kutizama na kutambua kwamba katika picha hii kuna dosari hii na hii na hii. Ukitizama utajiuliza ni kitu gani hichi? Mbona picha haina kivuli? Inawezekana ukaweza kuhusisha na uchawi kabisa, lakini kiukweli ni kwamba unachokitizama ndicho kilivyo. Hii unayoitizama ni njiti ya kiberiti, lakini utajiuliza mbona imeonekana njiti peke yake, moto haujaonekana? Haya ni mazingaombwe. Utakuwa na maswali mengi sana. Katika uhalisia wa ukweli ni kwamba frame au moto ni chanzo cha mwanga na hakunaga kivuli cha mwanga hata siku moja, na hiyo ndiyo sababu ya njiti ya kiberiti iliyoweza kuwashwa kama hivyo huwa haina kivuli kamwe. Ukibisha jaribu mwenyewe. Njiti ya kiberiti ukiwasha katika background ya nyuma, kivuli cha ule mwanga hakionekani, itaweza kuonekana njiti pekee. Sawa, lakini inawezekana una maswali mengi sana juu ya picha hii. Moja kati ya swali ni kuwa hii ni fremu ya picha au vipi? Lakini swali la pili, hii ni kweli ni fremu ya picha au ilipigwa picha kweli au hii ipoje? Ni lazima uumize akili yako kiukweli. Ukitizama fremu hii, asilimia kubwa utahisi ni picha tu, lakini haina ukweli wowote ule. Ukweli hii hapa sio picha, na hii imeweza kuwavutia watu wengi sana duniani, lakini ukweli ni kwamba hii sio fremu ya picha, ni picha halisi iliyoweza kupigwa huko Austria. Mpiga picha aliipiga picha hii kwa usahihi mkubwa sana, kiasi kwamba kila aliyeitizama ilimvutia na kuhisi hii ni fremu ya picha na sio picha ya kawaida. Ndiyo, na ukienda dukani ukakuta nguo kama hivi, wala hautoshangaa sana, kwani utaona ni kawaida sana nguo kupangwa katika mpangilio huu. Lakini pia katika picha hii inaonekana ni picha ya kawaida sana, lakini ukitizama kwa umakini utagundua katika mpangilio wa hizo t-shirt nyekundu zimetengeneza sura ya mtu, ambapo ukitizama utaona pua, utaona macho, utaona mdomo, kiasi kwamba unaweza hata ukaogopa. Ukitizama kwa umakini unaweza ukahisi labda ni mtu kajificha, lakini huo ni mpangilio tu wa nguo katika picha hiyo ndio umeweza kutengeneza sura ya binadamu wa kawaida. Picha imekuwa maarufu sana kutokana na hicho kilichoweza kutengenezwa. Sawa, nadhani unapenda sana kupiga picha, lakini swali, je, itakuwaje ukapiga picha peke yako baadaye Picha yako ikaja ukatizama vizuri ukajiona wewe umependeza sana, lakini ukaja kuona kiumbe kingine kimeweza kuonekana, ni lazima utaogopa sana. Sawa, ukitizama kwa umakini hii picha utagundua mwanaume na mwanamke wamesimama. Mwanaume kashika pete kwa lengo la kumvisha mpenzi wake. Sawa, hatukatai, si wanapendana wao? Sawa, si hayatuhusu. Lakini katika picha hii kuna tatizo kidogo. Ukizoom kidogo utagundua kuna kitu kisichoweza kutegemewa na kitu cha kuogopesha sana. Anaonekana ni mwanamke katika sura ya mbibi katika kioo, lakini fotografa alipata sura ya mbibi huyo baadaye alipoweza kuwatumia picha wahusika. Kiukweli walishtuka sana na kusema hawamjui huyo bibi wala hajawahi kuingia katika nyumba yao kamwe. Lo, tembea ujionee. Mwanaume akipiga picha anapendeza sana, mwanamke anapendeza zaidi. Sawa, lakini huyu ukimtizama ni mrembo. Ni mrembo kweli. Je, ukitizama picha hii unagundua nini? Ndiyo, ukiitizama kuanzia juu hadi chini unaweza kuogopa na kuhisi ni mwanamke asiye na miguu. Ukweli ni kwamba mwanamke huyu alivaa nguo yenye muonekano sawa na hilo zuria ambalo lina rangi ya chui chui. Ndio sababu ikawa ngumu sana kutambua miguu ya mwanamke huyu iko wapi. Picha imekuwa ni maarufu sana kutokana na mchoro ambao umeweza kutengenezeka na watu wengi. Kuna watu wakiitizama wanaogopa kwamba hii inakuwaje mwanamke huyu hana miguu. Majumbani kwetu wengi sana tunapenda kuweka craft au sanaa za mfinyanzi kama hizi ambazo unaziona kwa ajili ya mapambo. Sasa ukitizama sana katika picha hii utaipenda sana muonekano wake, lakini ukiitizama kwa umakini utagundua kuna kitu kimefichwa ndani yake. Tizama kwa umakini bila kupepesa macho, utagundua katika sanaa hii inaonekana michoro ipo uchi. Wow. It's so amazing. Na hao ni baadhi ya mafundi ambao waliweza kutengeneza mchoro huu. Mchoro umekuwa ni maarufu sana kutokana na sanaa ambayo imeweza kutumika kutengeneza na kufanya ukitizama kwa umakini ukatambua kwamba kuna michoro ambayo haijavaa nguo. Kila binadamu anatamani sana katika kila tukio linalomtokea, hasa yale matukio muhimu kama vile ndoa, harusi, birthday party, awe na kumbukumbu nyingine nyingi aziweke katika mfumo wa picha. Sasa hii picha ukitizama ni nzuri sana ukitizama. Ilikuwa ni siku ya harusi, lakini imeweza kuwa ni maarufu sana. Ukitizama kwa makini utakuja kugundua nyuma kabisa kwenye mti kuna mtu alikuwa anaibia picha, na yeye ili mradi tu aweze kutokea katika picha hiyo ya familia. Ndiyo, photographer unashauriwa ukiwa unapiga picha, piga picha, angalia nyuma na watu unaowapiga picha. Baadaye sana picha ilikuja kutambulika kwamba nyuma ya picha hiyo kulikuwa kuna mtu anaibia picha. Vioja hivyo bana. Ukiona picha hii kabla hujaulizwa utasema huyu anaitwa tembo, lakini mtu mwingine atasema anaitwa elephant bana. Mwingine kutokea huko Marekani atasema anaitwa Loxodonta africana. Wote watakuwa sahihi, kasoro itakuwa ni lugha tu, lakini wote watakuwa wana maana moja. Hivi unajua tembo anaweza kutengeneza muonekano wa image ama sura ama taswira ya binadamu? Ukitizama picha hii kwa umakini bila kukwepesha macho, utagundua kuwa tembo huyu ametengeneza sura ya binadamu katika mkonga wake. Ndiyo, hayo ni baadhi ya mambo tu ambayo yanatokea katika picha ambazo inawezekana leo au kesho ungekutana nazo, usingezitizama kwa umakini, usingetambua kitu ambacho kimekusudiwa ndani yake. Ndoa ni baraka, yeah. Sasa kwa nini watu hawaitaki hiyo baraka? Hivi shida iko wapi? Hivi wewe umeolewa au umeoa tayari? Utaniambia bado. Kuna wengine watasema tayari. Kama umeolewa, Mungu akubariki na baraka iwe kwako. Anyway, hii picha ilikuwa ni siku ya harusi, ilipigwa vizuri sana na kwa ustadi mkubwa sana. Lakini tatizo lilikuja kuonekana katika viatu vya bwana harusi. Ukitizama kwa umakini utagundua vimeandikwa help, yani msaada, au tunaweza tukasema nisaidie. Sasa watu wengi kwa hisia tofauti wamedhani inawezekana ni kweli bwana harusi aliandika kwa hisia akiwa anataka msaada. Unadhani msaada gani? Mimi na wewe hatufahamu bado. Lakini hizo ni baadhi ya picha za kipekee ambazo ukizitizama ndani yake kuna mambo ya kipekee ambayo binadamu kikawaida ni ngumu sana kuweza kuyanoti, ni ngumu sana kuweza kuyatambua.
Iko hivyo. Karibu sana ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii inaitwa Real Time TV. Enjoy kuwa nasi kila siku. Bye bye.